Alice, have you ever heard a story about Das?
Oh, I hope it's an amazing story. Please tell me more.
Don't worry, we are here for you and others. Please just stick around. Das Kijana Mtunza Bustani. Hii ni sehemu ya pili.
Wakati wa purukushani za nyoka na paka na simba na chui, Das alifanikiwa kushuka chini ya mti na kukimbia kwa kasi hadi karibu na makazi yake, akiwaacha wanyama hao, yani simba na chui, wakishambuliana wenyewe kwa wenyewe, licha ya simba kujaribu kumfuatilia zaidi, ambapo hata hivyo, mbio hizo za simba hazikufua dafu, kwani tayari chui alikuwa tayari kumkabili. Katika upande mwingine, hali isiyokuwa ya kawaida katika kijiji kile, tunaonyeshwa gari la maofisa wa polisi likiendeshwa kwa kasi huku likitoa sauti ya king'ora. Sauti hii inaashiria kuna jambo la dharura. Ghafla tunaonyeshwa polisi wakimshusha bibi mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 70 mpaka 80 kutoka kwenye gari lao kwa ukatili mkubwa sana, na kisha wanaanza kumwadhibu bila huruma. Baada ya kitendo hicho kifupi kupita, polisi hao wanamtelekeza kando ya barabara na kuondosha gari lao kwa kasi kubwa. Karibu na makazi yake Das, wapita njia walionekana kushangazwa na hilo tukio, kwani ni nadra sana kushuhudia matukio kama hilo. Hata hivyo, baadhi yao walijitolea kumsaidia huyo bibi na kumnyanyua kutoka pale chini. Akiendelea na mbio zake za kujaribu kujiokoa na wale wanyama wakali, karibu na makazi yake Das alimwona bibi huyo na kwa huruma alimshika mkono na kumpeleka nyumbani kwake. Kwa masaa kadhaa walishiriki mawazo na uzoefu wao wakiwa ndani ya nyumba ya jadi. Bibi alimpatia dawa ya kuzuia nyani bustanini, kisha akamwambia, "Kuna dawa nyingine nitakupa ya kujilinda dhidi ya maadui wengine." Na baada ya hapo, Das aliondoka na kurejea nyumbani kwake. Siku mbili baadaye, maofisa wa polisi walipokea taarifa kuwa kijana mmoja ameonekana karibu na yule bibi waliomtelekeza siku mbili zilizopita. Taarifa hizo ziliwakasirisha. Tunaonyeshwa wakikutana kwa dharura na kwa haraka. Bila kupoteza muda, tunaona gari la maofisa hao likitoka pale kituoni kwa kasi. Das alipowaona, aliingia ndani kwa haraka na kutoka akiwa na kile kifuko alichopewa na bibi. Hii iliashiria wazi kuwa ni ile dawa aliyopewa siku ile, na hapo ndipo mwanzo wa kazi yake kama alivyoelekezwa. Tukumbuke bibi alimwongezea dawa na kumweleza kuwa itamsaidia kujilinda na maadui zake. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Aliipaka usoni na ghafla tukashuhudia jambo la kushangaza. Gari la polisi lilijikuta katikati ya bahari ya maji, polisi wakipiga mayowe huku likizama pole pole. Nini kitafuata? Je, polisi watapata msaada? Itaendelea sehemu ya tatu. Usikose kusubscribe ili upate notification pale itakapokuwa tayari.
Wow! Alice, did you like it?
Ooh, it is very amazing story. How about continuation?
Don't worry. Click a subscribe to your device, mobile phone, tablet, or personal computer to get a notification for new video.
Wow, it is very simple, thank you. Now we are waiting for a new one.